Wa CCM. Ngoja nivae miwani nione vizuri washikaji zangu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mafia, ndugu yangu Albadawi, Mheshimiwa Katibu wa Umoja wa Vijana wa Mkoa wa Pwani, ndugu yangu Mtonga, Mheshimiwa Katibu wa wilaya, Mheshimiwa wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Mafia, waheshimiwa sana wazee wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mafia mkiongozwa na mzee wangu kipenzi Mzee Mpeta, waheshimiwa wagombea wa nafasi ya udiwani katika jimbo zima la Mafia wote wanane kwa ujumla wenu, waheshimiwa sana ndugu zangu wanachama wenzangu wakereketwa na wananchi kwa ujumla wa wilaya ya Mafia, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima kubwa sana sana kwa kupata mwaliko wa kuhudhuria kwenye shughuli hii ya leo. Hapakuwa na sababu wala ulazima wa mie kualikwa, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa busara yako, juzi nilipokea barua ya mwaliko kuja kuhudhuria kwenye shughuli hii kubwa katika chama chetu cha uzinduzi wa kampeni wa jimbo letu la Mafia. Nilipopata mwaliko huo, nilikuwa nina safari kuelekea nchi ya China, lakini kwa mahaba nilionayo kwa CCM niliamua kuahirisha safari yangu ili niwepo kwenye jambo hili. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuja leo kwa ndugu zangu wa Mafia kuja kuzungumza machache. Mheshimiwa Mwenyekiti, umesema dakika mbili tatu. Kweli zinatosha, lakini kwa mia zinitosha. Sinajua mapungufu yangu. Jamani, hivi kwa jembe dakika mbili zinamtosha? Mheshimiwa, niongezee mbili. Mimi sina jambo langu la kusema kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wananchi wenzangu, mimi leo katika historia ya wilaya ya Mafia nasimama kwenye kikao kinachofanana na kikao hiki kwa mara ya tatu. Kuna wengine wadogo hamjui mambo haya, lazima tuwapashe muweze kusikia vizuri. Kikao cha aina hii cha kumnadi mgombea wa ubunge na kuwanadi wagombea wa udiwani kwa mara ya tatu kwenye jimbo hili. Lakini katika mara zote nilizokuja kusimama kunadi mgombea, na mie mwenyewe nilikuwa mgombea. Si tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana eh? Mwaka 2010 Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisimama hapa kaka yangu Abdul Karim Hassan Shah Buji, Mungu amrehemu, nikaongoza kura za maoni, lakini bahati mbaya sikuteuliwa. Lakini nilisimama hapa, kila mzee Mpeta mtakumbuka, kumnadi marehemu Buji na akawa mbunge kwa miaka 5. Mwaka 2020 nilisimama tena hapa, samani 10 na 20 15 sikuwepo, ilikuwa kwenye ubambo yangu yale upande ule. CCM oye! 2020 nilisimama hapa, lakini na leo nimesimama tena kwa mara ya tatu kumnadi tena wajina wangu Omari Juma Kipanga. CCM oye! Ningetamani sana leo niwe mie. CCM oye! Ningetamani sana leo niwe mie, lakini Mungu hakupi unachokiomba, anakupa unachostahili. CCM oye! Kwa hiyo mie leo nimestahili kuwa mpiga debe wa mgombea mwenzangu, si ndio Mungu alichotaka kunipa? Kila jambo mpango wa Mungu. Wewe Mungu amekupa lingine, hutaki, unabishana na Mungu. Si nimesema hapa, Mungu hakupi unachokiomba, au unachokitaka, anakupa unachostahili. Nimekuja kwenye staili yangu ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia kwa mchana huu wa leo. Kwa nini? Kwa sababu mie muumini na tumefundishwa kila jambo ni mpango wa Mungu, lakini tukaelekezwa baada ya kupata au kukosa useme alhamdulillah. Naomba watu wote mseme alhamdulillah. Kwa nimesema niseme hayo kwa uchache, lakini niseme la pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchaguzi huu umeacha vidonda. Uchaguzi huu umewacha vidonda. Lakini lazima tuseme, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tusiposema itakuwa sio sawa. Na mimi mwenyekiti unanijua, unasema siku zote ukimwonea haya mke ndugu huzai naye. Si mtoto wa shangazi, mtajifunika tena, mtoto wa mjomba. Ukimwonea haya mke ndugu. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchaguzi huu umeacha vidonda ndani ya CCM, lakini ndio utaratibu wetu. Uchaguzi wowote, sio tu wa CCM, hata uchaguzi wa Yanga na Simba na vidonda. Sasa kwenye vidonda hivyo tunahitaji watu wa kuponya wenzao. Hapa ndugu yangu Kipanga, naomba usikize vizuri mdogo wangu, mheshimiwa wangu, mbunge wangu. Hapa wapo waone wananchi hawa. Hapa kuna makundi matatu kwenye CCM. Hapa kuna watu walikuunga mkono wewe, kuna watu waliniunga mkono mie, kuna watu walimuunga mkono Mbaraka Dau, kuna watu walimuunga mkono Aminatu. Kweli si kweli? Wote wapo hapa. Na kuna watu mpaka leo hawajapona. Kweli si kweli? Wapo hapa wanacheka usoni tu.
CCM.
CCM oye! Sasa nani wa kuwaganga hawa? Nani wa kuwapa faraja hawa? Nani wa kuwaponya hawa? Hakuna mtu zaidi yako, rafiki yangu wa jina wangu Omari Kipanga. Nawe sasa naomba ni jambo likushindi. Linakushindaje? Nenda wakawaponye wananchi wa Mafia ambao walitamani kumwona Jembe leo anakuwa mbunge. Wapo hapa. Nenda ukawaponye watu ambao walitamani kumwona Dau anakuwa mbunge, wako hapa. Hesabu ukiziweka mezani, kura za Omari Kibao na Mbaraka Dau ni 60% ya wapiga kura wilaya ya Mafia. Hizo ni hesabu. Si tumeelewana? Katika kura zilizopigwa na wana CCM, 60% za wapiga kura hawakumuunga mkono wa jina wangu ndani ya CCM. Zilikuwa zimesema hapana. Lakini kwa utaratibu wetu, uchaguzi wa kura za maoni unapomalizika, sisi wote tunaungana, tunakuwa kitu hiki, na kitu chenyewe kinaitwa Chama cha Mapinduzi. Sasa niwaombe wale washikaji zangu ambao ndio mlikuwa katika kinyang'anyiro, hasa wale machawa CCM oye, hasa wale machawa, nasema na nyie kidogo msituumize sana, sie tumeshindwa hivyo, si tumeelewana? Yani twendeni tumtulinde linde kidogo kidogo, tutasahau kama kufiwa na mke au kufiwa na mtoto, si ndio utaratibu wenyewe. Lakini na nyie wenzangu ambao bahati mbaya upande ule mwingine na mwingine kwa Kimbau sijui na nani na Matuki na nani, ambao hamkufanikiwa tena, acheni nongwa.
CCM.
CCM oye! Muache nongwa kwa msitaki tu, ndio utakuwa wewe. Wewe ndio hutaki. Kijuju awe diwani wa Kilindoni, ulimtaka Juma. Sasa ndio asiwe Kijuju, ndio utakuwa wewe.
CCM.
Manake tuulizane. Au wazee mnasemaje?
Asante, mimi nazitaka, wake zimeisha. Sasa na nyinyi hata kunitunza basi washikaji zangu. Basi mimi naacha. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Au basi nitunzeni kabisa, hali yangu si nzuri, msinione hivi. Kujikaza tu ndio roho ya kiume. Huo ndio utaratibu wenyewe. Bismillah. Bismillah. Wewe bwana acha kidogo. Jamani, nimetoka kwenye uchaguzi mwenzenu hapa mie tia bajeti ya maji. Lete ndo ndani mboto. Lete. Pata nauli mwisho. Kipanga ndio nitunze basi bwana. Kuongea kote huku. Sasa yala. Sasa hivi.
Mbinga ni ile ile, Masengo mnasema je?
Nyingine hiyo lete bwana wewe. Alhamdulillah. Kipindi kigumu hiki. Basi nimetoka kwenye uchaguzi. Jambo lenyewe lilikuwa dogo hili. Kwa hiyo narudi kusema na wale wenzangu ambao bahati mbaya wagombea wenu hawakuteuliwa. Nimesema tuache Nongwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikuhakikishie, atakayekwenda kuwa balozi wa kuhamasisha watu kuhakikisha wanaacha Nongwa. Hapa tunatazama maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi. Mgombea leo tunaye mnadi, tunamnadi kwa sababu ni mwanachama wa CCM. Madiwani leo tunawanadi hapa, tunawanadi kwa sababu ni madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, huo ndio ukweli. Kwa ndugu zangu, mimi nasema kila jambo ni subra. Kila jambo, hebu tufanyeni subra. Tuirudishe Mafia yetu mikononi kwenye ubunge wa Omari Juma Kipanga. Turudishe ubunge wetu kwenye mikono ya Omari Juma Kipanga. Ndugu zangu, mimi nitawapa siri Mheshimiwa Mwenyekiti, ngoja nipasue kidogo. Wiki mbili zilizopita ninayo message kwenye simu yangu. Nilipokea message na simu kutoka kwenye chama kimoja kikubwa cha kisiasa cha upinzani. Nasema maneno hayo, nasema wallahi wa billahi wa tallahi. Na baba yangu amelala pale pale, sisemi maneno ya uongo. Message ninayo kwenye simu. Nilipokea kukaribishwa, kuambiwa Jembe karibu, nafasi yako ya kugombea ubunge ipo. Nikasema hapana. Mimi nilikuwa nikijinadi kwenye vikao vyenu nasema ilikuwa ajali, si ndio hivyo? Hata nilipomjibu rafiki yangu mzee wangu mzee Mpeta, nilimwambia ilikuwa ajali. Sasa wewe kila siku ajali tu, kila siku umegongwa wewe tu, kila siku ajali wewe tu. Hapa nikawaambia shehe wangu niacheni, ule ulikuwa utoto, na sasa nishakuwa na kazi niliyotumwa na CCM nishakwenda kuifanya, nimeshaimaliza. Kwa isikuwa na la kufanya kwenye chama hicho. Na mimi nasema washindwe na walegee katika kunitaka kwenda mimi popote. Asante mama.
Unanimaliza.
Ama kweli.
Asante. Basi bibi. Bibi yangu wewe umeolewa? Wewe una mume? Ndio una mume. Wewe sasa hivi unaye huna? Mume ndio mie. Subiri nakuja. Subiri mpenzi. Subiri silila Azizi. Sawa la Azizi. Basi bibi kaka. Kwa ndugu zangu, naomba kuhitimisha. Nimepata na mchumba. Ndio uzuri wa CCM katibu. Na wachumba unapata. Tena wakia sampuli, vijana, wazee, vikongwe. Nami nina kikongwe changu hichi nimalize muda wangu. Bibi yenu jamani. Bibi yake mtoto ya jembe hii. Kwa ndugu zangu, naomba nihitimishe kwa kukishukuru sana Chama cha Mapinduzi. Kilinipa nafasi ya mimi kuwa mgombea kwenye jimbo la Mafia. Kwa bahati mbaya sikuteuliwa. Niwashukuru sana wana CCM wenzangu, hasa wale ambao waliniunga mkono.
kwa kunipigia kura nyingi katika kinyang'anyiro kile. Lakini washukuru sana pia hata wale ambao bahati mbaya hamkufanikiwa kuona ubora wangu. Ipo siku mtakuja kuona ubora wangu, ni jambo la muda tu. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kukutakia kila la heri ndugu yangu Kipanga. Naamini una uwezo, naamini unaweza, na naamini utatenda. Nakutakia kila la heri kwa dhati ya moyo wangu, kila la heri sana. Niwatakie kila la heri waheshimiwa madiwani wote wanane, na wajua vizuri kila mmoja wenu ni rafiki yangu. Tulishirikiana pamoja. Halmashauri ya wilaya ya Mafia inawategemeeni sana. Tulikuwa tukipita kwenye vikao tunazungumza yale maneno kwa uchungu, si tu kwa sababu ya siasa, kwa sababu kweli yanatugusa na tunaamini wananchi hawa wanatamani kupata viongozi wa kuwasaidia. Mimi naamini timu iliyokuwepo sasa, Mheshimiwa Katibu, timu ya madiwani iliyo sasa Mafia halmashauri hii, timu ya Kijuju, timu ya kina mwalimu Chato, timu ya kina Msabaha hii, timu ya mshikaji wangu Halifa, timu ya kina Kichema, timu ya kina Yasini. Hii ni timu ya taifa. Hii ni timu inayokwenda kutengeneza maendeleo mazuri katika wilaya hii chini ya uongozi wa Mheshimiwa mbunge wetu Omari Juma Kipanga. Kwa ndugu zangu wa Mafia, niwatoe hofu. Niwatoe hofu, kila jambo litakwenda sawa sawa. Tuko pamoja. Nimekuja kukiunga mkono chama changu ninachokipenda, Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana na nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa nafasi ya kusema mbele yenu. Tuendelee kuombeana dua, tuendelee kupeana moyo, tuendelee kuwa na subra, na kila mmoja wetu inshallah Mwenyezi Mungu amnyoshee mambo yake anayoyataka. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Basi inshallah tutakutana wakati mwingine, mambo kama haya yakitokea, inshallah tukiwa hai tutayaona na mengine huko mbele ya safari. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kila mmoja anyoshe mkono juu namna hii. Kila mmoja anyoshe mkono juu namna hii. Alafu angalia kushoto, angalia na kulia, huyo asiyenyosha ndio mchawi wetu. Nyosha mkono juu namna hii. Watakao wachagua viongozi wa CCM, nyosha mkono juu namna hii. Mbona nyinyi washikaji hamnyoshi? Angalia kushoto na kulia, unamuona huyo? Haya, tunakwenda Kipanga oye! Madiwani wa CCM oye! Mama Samia oye! Mgombea mwenza Emmanuel Nchimbi oye! CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!